Nawapeleka kutoka Dar es Salaam, Dar es Salaam Tanzania, Kariakoo, makao makuu ya Yanga, mpaka Ghana, sawa eh? Mpaka uwanja wa Baba Yara Stadium.
Baba Yara pale mjini Kumasi,
Baba Yara Stadium hapo ni hatari mjini Kumasi, kilomita 4778. Wananchi wamekaa angani kuwafata Medeama.
Wakitumia takriban dakika 45 kwa ndege kutoka mjini Accra mpaka pale.
Ndio. Kwa hiyo unaweza ukaona huo umbali jinsi gani ambavyo watu wanatakiwa kwenda kuwa serious kule. Na huko nimetoka kutizi muda si mrefu, si rahisi kama tunavyodhani. Kule kama tunavyosema kwa Mkapa hatoki mtu, nao wanasema Baba Yara hatoki mtu, ndio slogan yao nao kule.
Hatoki mtu.
Kwa nini? Kwa sababu tokea timu hii imetambulishwa kwenye ulimwengu wa soka, uwanja ule umekuwa ni machinjio kweli kweli.
Hmm?
Watu wakienda kule hawatoki. Katika mechi zake zote ambazo wamecheza, mechi 12 za CAF tokea wameanza kushiriki mashindano hawa watu wameshinda mechi 11, wamesare mchezo mmoja uwanja wao nyumbani. Hizi ni takwimu za uwanja wao wa nyumbani, si mashindano.
Hmm? Wameshinda?
Mechi 12 wamesare mchezo mmoja, mashindano ya CAF iwe Champions au Confederation. Na mwaka 2016 Young Africa alienda pale Baba Yara Stadium, alienda
Akakutana na nini?
akakutana na kichapo cha goli 3-1 kwa Mkapa. Mechi ya pili ikaja 1-1, Yanga ikawa baba jeni.
Bye bye.
Kwa hiyo unaweza kaona jinsi gani hawa watu wako hivyo. Na karibuni tu hapa CR Belouizdad ambaye alimpa kichapo pia Yanga, kaenda pale kachezea goli 2-1.
Belouizdad hao ambao waliwatandika Yanga.
Hawa hawa Belouizdad waliotandika na Yanga. Na katika mechi hiyo hawa mabwana katika takwimu za kutengeneza nafasi, lazima tuwape ukweli Yanga walitengeneza nafasi 11, nafasi kubwa mbili, moja wakitumia, moja wakikosa. Dakika 90 goli 2 moja, akafa Belouizdad.
Akafa pale Belouizdad.
Na katika wachezaji ambao waliongoza kwa kutengeneza nafasi, na wapa hii ni mafulbeki wao, fulbeki wa kushoto huyu anaitwa Mamadu. Huyu bana Mamudu, sio Mamadu, Mamudu ndo alikuwa nyota ya mchezo siku hiyo.
Mahmud.
Akitengeneza nafasi tatu, lakini fulbeki wa kulia, yani yao wao sasa.
Yule yao wao.
Yao wao
Ambaye akivuka ule mstari wa katikati tu.
alitengeneza nafasi mbili, na yule anaitwa Amoko. Amoako. Sawa eh? Kwa unaweza kaona hawa ni mafulbeki. Kwa hiyo ni type ile ile ya Yanga wanachokifanya. Ukiangalia huku Lomalisa, ukiangalia yao. Ukiangalia yao ndio wanaongoza kwa assist ligi kuu kwa upande wa mabeki, lakini hata kwa ujumla pia yuko vizuri Yao Kouassi.
Yao Kouassi.
Kwa hiyo unaangalia mfumo ambao pia nao wanatumia. Lakini mchezo huu dhidi ya CR Belouizdad kwa sababu bado ni wa moto. Ni wiki iliyopita tu umechezeka, nikasema ndio iwe trademark yetu, yani kwamba iwe ndo nini niseme, yani ndo mchezo wa kuangalia walichokifanya hawa Medeama wakiwa nyumbani na jinsi gani ambavyo watafanya mbele ya Yanga. Ni timu mbili tofauti, lakini wale wakiwa nyumbani wana behave vipi?
Starting point.
Nimeshakupa, wanatengeneza nafasi nyingi, lakini pia walifanya umiliki wa mpira mzuri asilimia 60 kwa 40 mbele ya CR Belouizdad. Kwa Yanga wana uwezo mzuri wa kumiliki mpira. Pia tena kukutana kwenye upinzani wa kumiliki mpira pia, kutokana na hii timu nayo inaweza ikakaa na mali. Ukiangalia Yanga mbele ya CR Belouizdad alikumiliki mpira tu, alimiliki kweli kweli.
Kwa asilimia kubwa.
Umeona? Lakini pia hawa wanatumia nafasi katika nafasi 11, nafasi mbili wamezitumia, nafasi moja, nafasi mbili wamezitumia.
Japo ukiziangalia takwimu za nafasi walizozipata na walizozitumia unaweza ukaona kuna kitu kidogo pengine kitakuwa kiko sawa.
Mpira
Nafasi 11
na moja. Big chance mbili, big chance mbili na wamezitumia zote.
alafu mbili.
Unaweza ukaona hapo huo utofauti. Kwa hiyo mpira si basketball, mpira si volleyball au mpira wa nini wa pete.
Kabisa.
Ingekuwa kila nafasi goli tungepata tu enjoy. Sometimes lazima kosa kosa ziwepo, lazima nafasi. Ndio maana nakwambia ukiangalia hii rate na mchezo ulivyo ni sawa kwangu mimi. Sawa, japo ongeza kutumia nafasi nyingi zaidi, lakini pia katika haya Eneo la ushambuliaji Medeama walipiga mashuti 18. Kwa hiyo ukiwakaribisha wanaweza kupiga mashuti, wanaweza kulenga goli. Shot on target 5, shot off target 7. Wakati CR Belouizdad wao walipiga mashuti 6, mawili off target, matatu on target. Kwa hiyo usiwakaribishe, wanaweza wakajaribu, wanaweza wakapiga mbali, wanaweza wakapiga. Na hebu tuone haya mashuti sasa walivyoyapiga. Katika mashuti ambayo wamepiga 18, mashuti 12 ni ndani ya eneo la 18.
Okay.
Kwa hiyo ni hatari ya watu, wanaweza kuingia na wakapata chansi wakapiga. Kwa hiyo msiwaruhusu sana wakasogea kwenye eneo lenu. Lakini mashuti 6 ni yale ambayo yalikuwa nje ya 18, na mashuti 6 mengine mabeki au viungo au wachezaji wa CR Belouizdad walia block. Kwa hiyo hii inakupa picha gani? Kwamba walipeleka mashambulizi mengi kwenye lango la CR, na wakiwa nyumbani maana yake watafanya hivyo hivyo dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Yanga lazima wajiandae.
Yeah.
Cha kwanza jinsi gani ya kuondoa hatari. La pili, hii inaweza ikawa advantage kwao kwenye transition au turnover, kwamba wakishakuja kushambulia mna mpango gani wa kwenda kwao sasa kuwazuru, kwa maana tayari wanakuwa wapo kwenye shape ya ushambuliaji. Ukipokonya mpira labda shape yao ulinzi sijui ikoje, lakini wanajipanga kwa muda gani kurudi katika ulinzi wao. Na Yanga ukiangalia wana wachezaji ambao wanaweza wakafanya vitu kwa haraka, wakina Pacome, wakina Maxi na kina Aziz Ki wanaweza kufanya hivyo vitu. Lakini kwenye eneo sasa la possession walipiga pasi 353 kwa ujumla Medeama dhidi ya pasi 244 za CR Belouizdad, na pasi 289 zilikuwa accurate kwa ubora wa asilimia 82 dhidi ya pasi 171. Na uli pale pale wanaweza wakakaa na mali, wanaweza wakapasiana vizuri, na ukiangalia wastani wa kukaa kwenye zoni yao ulikuwa ni pasi 144 na kwenye opposition half ulikuwa pasi 145. Kwa hiyo ni usawa, wanaweza wanamiliki huku katika eneo lao sawa na ambavyo wanamiliki kwenye eneo la mpinzani wao.
Timu pinzani ndio.
Yes, kwa hiyo maana kwenye build up wako vizuri, lakini pia kwenda mbele wako vizuri. Na eneo hili Yanga hana wasiwasi, kutoka nyuma kwenda mbele hana wasiwasi. Ni yeye sasa kwenda kutumia nafasi kama ambavyo alitengeneza dhidi ya CR, lakini kuzitumia. Hicho ndio ambacho kinaenda kutakiwa kifanyike huko. Lakini hebu tuangalie mipira mirefu. Sometimes unatakiwa utumie mipira hii kuweza kurahisisha baadhi ya vitu. Unaweza kuwa umepiga pasi nyingi, lakini ikawekwa long ball moja, mtu akainodi, amebakia na kipa na mtu anaenda kufunga. Wako vizuri pia. Mipira 29 accurate, asilimia 50 ya ubora wa mpira ambao wamepiga au Medeama. Kwa hiyo pia Yanga wajiandae kwenda kupamba kwenye mpambano wa mpira, aerial balls wazigombanie vizuri waweze kuzishinda. Lakini hawa jamaa pia mbali na kushambulia wanazuia vipi? Sawa eh? Ukiangalia katika namba hizi walifanya tackles ambazo walishinda 8 dhidi ya 16 za CR Belouizdad, walifanya interception 6, wakifanya block moja, wakiondoa hatari 12, na kipa wao walifanya save 2 saves. Si takwimu mbaya kwa sababu pia unaangalia walikuwa wanamiliki mpira muda mwingi, lakini pale ambapo pressure ilikuja kwao waliweza kuhandle, waliondoa hatari. Kipa wao pia alifanya saves, lakini pia walifanya interception. Kwa maana hiyo ni timu ambayo inaweza ikawa na uwiano mzuri kwa hizi namba kwamba wanaenda mbele kufanya vitu ambavyo wanataka kufanya kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kwenye kuzuia pia wanafanya kazi nzuri. Hebu tuangalie sasa mipambano, sehemu ya kugombania mpira. Katika kugombania mipira walishinda mipira 65 dhidi ya 55 hawa Medeama, na mipira ya chini walishinda mipira 49, ya juu wakishinda mipira 16, na dribbles walifanikiwa 10. Kwa unaweza kuona maeneo yote nao wanaweza mipira 16 ya juu, maanake wana watu powerful juu wanaweza wakaushinda. Wakati Belouizdad walishinda mipira 55, 41 ya chini, 14 ya juu. Kwa hiyo kwenye mpambano wa kugombania mpira Belouizdad walikuwa wako chini ya Medeama. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nimetoka kusema hapa, huu ni mchezo ambao ni recently. Kwa hiyo sidhani kama wataenda tofauti sana au tutaona Medeama ya tofauti kabisa kutokana na hiki ambacho wamekifanya. Kwa hiyo Yanga nilisha analyze hapa mara nyingi tu ya jinsi ambavyo kutengeneza nafasi, wanaweza kufanya interception, kuondoa hatari kwa Mwamnyeto, lakini kumbuka tension ya hii mechi, Yanga wako katika riski zaidi. Ukipoteza kabisa bila alama hata moja, maana yake ndoto zako za kwenda robo finali zinaanza kufifia kabisa. Lakini hii timu pia ina rekodi nzuri nyumbani. Lakini Yanga tumeona ni timu ambayo hata msimu uliopita ilikuwa inaenda kuvuruga vuruga rekodi za watu. TP Mazembe alikuwa anatuonea sana, tunakumbuka.
Kaenda kule Rivers, Marumo, South Africa. Kwa hiyo mimi naamini,
Yanga ambayo ilikuwa na Fiston Mayele.
Yes, naamini mchezo utakuwa mgumu na ni mchezo ambao sidhani kama utakuwa na magoli mengi sana. Kuna watu wanaweza kadhania magoli, sidhani kama utakuwa na magoli mengi sana huu mchezo, na kwa aina ya vikosi vyote viwili na aina ya mchezo wenyewe tunaweza tukashuhudia goli moja tu mchezo mzima.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri wana Yanga, wawachunge hawa watu. Kuna huyu kama Kamaradini Mamadu piga mashuti 6, lazima umchunge, umeona. Lakini pia mtu ambaye anapiga pasi, kuna wachezaji wengi wenye takwimu nzuri. Hizi ni mchezo uliopita, huu ni mchezo mpya, lakini huwezi ukaondoa katika hatari yao kwa sababu tayari wapo kwenye michuano hii. Kwa hiyo all the best Yanga, tutaona baadaye.
Takwimu na tathmini kuelekea mchezo wa timu ya wananchi Yanga wakiwa wageni wa mchezo wakikaribishwa na timu ya Medeama ambayo ni huko Kumasi, Ghana. Moja kati ya timu ambayo Yanga wanasema zaidi wanatarajia timu hiyo iweze kuwapa alama zao 6 muhimu ili waweze kujiweka katika nafasi nzuri ya kutinga hatua inayofuata ya robo fainali kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mengi sana yanasubiriwa. Medeama pia wapo kama ambavyo umesikia, wapo wanaendelea kupambana na wenyewe kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kunako michuano hii ya kimataifa. Zaidi endelea kuwa nasi ndani ya Mtanange TV, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo.